Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Mariam Mshana. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukiwa unahitaji kubeti, hakikisha una beti na Betika. Ukiwa na shilingi 1000 za Kitanzania unaweza kuweka mkeka wako na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto yao. Cha kufanya, tembelea tovuti yao www.betika.co.tz ili kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto yao. Lakini pia ambaye unahitaji kunukia vizuri hivi sasa, hakikisha unapata manukato kutoka Rhino Perfume. Maduka yanapatikana Tabata Bima na Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kuwa wa kwanza kunukia vizuri. Kama ambavyo nimekujuza, tunazungumza michezo ikiwa ni kurejea kwa ligi kuu ya NBC baada ya kufunguliwa pazia kupitia michezo ya CRDB ambayo tumeshuhudia kwa weekend iliyopita. Weekend inayokuja kwa maana ya Februari mosi pamoja na pili, Yanga na Simba watakuwa wakicheza michezo yao ya viporo ili kuwa sawa na timu nyingine. Young Africans atakuwa dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia Simba yeye amesafiri ama atasafiri kilomita nyingi kumfuata Tabora United pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Niko hapa na miongoni mwa vitu vya kufurahisha ni kwamba kwanza mtazame wewe mwenyewe mtu huyu ambaye ninakwenda kuzungumza naye. Umemwona kwa uzuri? Bado uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hivi tarehe ngapi leo? Nikisema heri ya mwaka mpya nitakuwa ninakosea.
Bado hujakosea, tupo ndani ya muda.
Kwa hiyo heri ya mwaka mpya.
Bado heri ya mwaka mpya. Asante sana, nashukuru. Nawe kwako heri ya mwaka mpya.
Asante. Utakuwa umeelewa kile ambacho nimekuwa nikikimaanisha, ni kwamba kuna ile kauli wanasema kwamba duniani kuna watu wawili wawili.
Ni kweli.
Mara ya kwanza mimi kuonana na wewe nilishakwambia kwamba unafanana na mtu fulani hivi, namtaja Dickson Job. Pengine mna undugu ama ni vipi, imetokea tu?
Hapana, hatuna undugu. Hatuna undugu na Dickson Job. Naweza nikasema ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu na sababu ya kuwa marafiki ni kutokana na hiko ambacho wewe unakisema. Kwa maana ya kwamba inaonekana tumefanana. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, naweza nikasema kama rafiki yangu ambaye tunabadilishana mawazo kama vijana. Kwa hiyo si ndugu yangu, japokuwa watu wengi, sio mtu wa kwanza wewe, hata sehemu ambayo nafanyia kazi wanapenda kuniita jina hilo la Dickson Job. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekichukua mimi mwenyewe. Tunaitana tu familia familia basi. Kwa hiyo ni hivyo, sio ndugu yangu lakini mtu wangu wa karibu kama rafiki yangu. Maisha mengine yanaendelea.
Ilishawahi kutokea pengine labda ulienda mahali hivi afu kijiji kikakusanyika pale wakidhania ni Dickson Job?
Aise. Nakumbuka ilikuwa paredi la Yanga kama ni mwaka juzi hivi. Ya, kwenye paredi la Yanga. Sasa nikiwa kwenye majukumu yangu na mimi tulikuwa tunaelekea pale Jangwani. Sawa, tulikuwa tunaelekea pale Jangwani. Yanga walikuwa wanaenda pale. Sasa kufika pale Jangwani sina moja wala mbili. Kuna mtu alikuwa ananitazama sana, anitazama sana. Alinitazama, mwisho wa siku akashindwa kuvumilia. Akanifuata, akaniuliza swali ambalo kama wewe umeniuliza, lakini nikamjibu hapana, ni rafiki yangu tu hivyo. Na si mimi tu, hata yeye. Hata yeye ananiambia, oh, ndugu yangu kuna moja mbili tatu, ananiambia hivi na hivi. Naambia ndio hivyo ishakuwa, sasa tunafanyaje? Acha maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, lakini acha maisha ndio hivyo, nasema duniani wawili wawili. Kweli duniani wawili wawili.
Na hiyo unaipokeaje? Yaani kufananishwa na Dickson Job. Unaipokeaje kitokea mtu anakufananisha kama Dickson Job hivi?
Nachukulia kawaida. Nachukulia kawaida kwa sababu haiwezekani mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wote waseme kitu hiko hiko cha kufanana. Inawezekana kuna kitu ambacho wamekiona, wametufananisha nacho, wametufananisha mimi na yeye, na wamekiona kina relate, kinahusiana. Kwa hiyo mimi nachukulia kawaida tu, kama inavyokuwa kwa watu wengine, si mimi tu. Kuna watu wengi unajua wamefanana afu hawana uhusiano wote wa kindugu, wa kivyovyote vile, lakini wamefanana. Kwa hiyo mimi nachukulia kawaida, ni mambo ambayo yanatokea kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Uumbaji.
Uumbaji wa Mwenyezi Mungu, yes, kabisa.
Kabisa. Na kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa, tukiachana na hayo ya kufanana na Dickson Job na mengine, Tuende kwenye mechi ambazo tunatarajia kuzishuhudia mwisho wa juma hili. Tugusie mchezo wa Simba hivi sasa. Simba wakiwa mbali na nyumbani, naweza nikasema hivyo, kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Tabora. Tabora ambayo imeonekana kuwa mwiba kwa timu mbalimbali na imekuwa gumzo mara baada ya kuwafunga watani wao wa jadi kwa maana ya Young Africans wakimfunga goli 1. Azam FC alikwenda kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale na kupoteza mchezo ule kwa jumla ya mabao 2-1. Tutarajie nini kuelekea kwenye mchezo huo? Ndio tuseme pengine kwa ubora walionao Tabora wanaweza wakafanya yale ambao waliyafanya kwa Azam, Yanga, kikaenda kutokea pia kwa upande wa klabu ya Simba hiyo Februari 2.
Ugumu wa mchezo huu kwanza unatokana na matokeo ya hapo nyuma ya Tabora United. Matokeo ambayo umetaja Yanga hapo alifungwa mabao 3-1 katika uwanja wa Azam Complex. Lakini umetaja Azam hapo alifungwa mabao 2-1 pale Ali Hassan Mwinyi. Lakini ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars. Pia performance yake akiwa katika uwanja wa nyumbani kwa michezo ya hivi karibuni, alimfunga Mashujaa, amemfunga Pamba, na baadhi ya michezo katika uwanja wake wa nyumbani amekuwa na performance bora sana. Tabora United ukizungumzia hivi sasa unahitaji ni moja ya timu ambayo naweza nikasema imekuja kuwashangaza wengi kwa sababu ya aina jinsi ya mpira unaocheza, lakini aina ya wachezaji ambao wako nao kwenye kikosi imewafanya timu yao kuwa bora sana. Kitu ambacho nataka kukiona ni kwamba Tabora United ile ambayo kabla ya ligi kusimama na Tabora United ambayo itaanza kucheza dhidi ya Simba itakuwa Tabora ile ile au zitakuwa Tabora mbili tofauti? Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwamba Tabora United ile ambayo ilikuwa kwenye ubora wake wa hali ya juu, Hussein Masalanga golikipa wao hivi sasa hayupo, amerejea katika timu yake ya Singida Black Stars. Morris Chuku kiungo ambaye alikuwa analeta uwiano mzuri katika eneo la kuzuia na kushambulia hayupo, amerejea katika timu yao ya Singida Black Stars. Hao ni wachezaji wawili muhimu sana katika mzunguko wa kwanza katika kikosi cha Tabora United. So far wamefanikiwa kuingiza maingizo mapya ya wachezaji wengi katika maeneo yote wamegusa. Fikirini amekuja kipa kutoka Fountain Gate, lakini wamemsajili Yassin Mustafa katika eneo la kushoto kama unamkumbuka, amepita Yanga, Polisi Tanzania, wamemsajili. Kwa hiyo wamesajili, kuna maingizo mapya katika eneo la katikati pia wameleta kiungo kutoka Cameroon na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hayo maingizo natarajia kuwaona kwamba kama yata click kwa haraka kwenye kikosi na kuleta impact chanya kwa upande wao. Kwa sababu mimi naamini kwa upande wangu, moja ya timu ambayo ungeiuliza kwa wakati ule kwamba ungetamani ligi isimame au ligi iendelee, basi naamini Tabora angesema tunatamani ligi iendelee, kwa sababu ligi inaposimama kuna vitu vinatokea hapa katikati. Kwanza ile rhythm ya wachezaji, momentum ya wachezaji kwa wakati ambao ligi imesimama inaweza ikapungua. Yaani momentum ile ambayo wamemaliza nayo inaweza isiwe ile ambayo wataanza nayo. Inaweza vikawa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwalimu hivi sasa yupo katika wakati wa kuomba kwamba ile momentum ambayo alimaliza nayo ndio hiyo hiyo ambayo waanze nayo hivi sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisubiri kwa hamu hasa katika mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na ugumu wake umeanzia nje ya uwanja, maneno ya wasemaji wao Ahmed Ally pamoja na Christina Mwagala, ahadi ambazo wamepewa Tabora United na mkuu wa wilaya wao. Kwa hiyo unaona kuna ugumu tayari nje ya uwanja umetokea. Kwa hiyo lakini ukirudi ndani ya uwanja unazungumzia timu mbili ambazo fomu zao, quality zao zipo katika daraja ambao japokuwa Simba na daraja kubwa kidogo, lakini wapo katika daraja. Tabora wapo katika nafasi ya 5 na alama 25. Simba ndo kinara akiwa na alama 40. Kwa hiyo unaenda kuwa mchezo mgumu, lakini unaenda kuwa mchezo wa kuvutia kutokana na vikosi vyote viwili kuundwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Pressure ya Simba ipo kwa mpinzani wake kwa maana ya Yanga. Yanga yupo katika nafasi ya pili alama 39, lakini Simba hatohitaji kushuka pale. Yaani Simba anataka kuendelea kukaa pale ambapo yupo.
Kwa hiyo ili uendelee kukaa pale ambapo yupo, kwa maana nafasi ya kwanza, lazima ashinde michezo yake. Anaenda katika mchezo dhidi ya Tabora. Tumetaja uwanja mgumu ambapo ni ngumu sana kwa mpinzani kupata matokeo. Ili zo kupata matokeo inategemea na mbinu ambazo utaingia nazo. Naamini Mwalimu Fadlu Davids anafahamu juu ya ubora wa Tabora United na ni kocha ambaye mara nyingi amekuwa anabadilika kutokana na mazingira, amekuwa anabadilika kutokana na aina mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. So far naamini Simba, Mwalimu Fadlu ameifuatilia Tabora, anafahamu wapi udhaifu wao upo, wapi ubora wao na uimara wao upo. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao Tabora United wanao kwenye kikosi, kimaumbo yao, kimaumbile yao ni wachezaji ambao wameshiba. Kwa hiyo maana yake hapo cha kwanza tutarajie kuona physical battle za uwanjani, kwa maana kugongana sana kwa wachezaji kutokana na jinsi ambavyo Tabora United wapo. Lakini Tabora United ni timu ambayo ipo very direct, ipo very direct kwa maana ya kwamba sio timu inayopiga pasi nyingi sana, lakini ni timu ambayo ikikamata mpira target ya kwanza ni kutafuta nafasi ipo wapi, inapiga katika eneo na kufika katika maeneo mbalimbali. Offen Chikola ni mchezaji ambaye wanamtumia sana kutokana na kasi yake, uwezo wake wa kudribble mipira, uwezo wake wa kufunga mabao, combination nzuri ya Makambo, Heritier Makambo pamoja na Yacouba Songne pia imekuwa na msaada mkubwa sana. Wanacheza of course wanacheza 4-4-2, 4-4-2 flat ambayo mbele unamwona Yacouba pamoja na Makambo katika maeneo ya viungo, I mean Offen Chikola akitokea pembeni. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo very direct, ikikamata mpira inafika kwenye lango la mpinzani kwa haraka sana. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kwenye eneo hilo.
Na kabla haujaendelea, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Heritier Ebenezer Makambo atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kuwa na kadi za njano, lakini pia Yacouba Songne pia kuna uwezekano mkubwa wa kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo ako nayo.
Ndio.
Kulingana na hawa nyota, lakini pia kwa kile ambacho kimetokea katika duru la kwanza, kwa matokeo walikuwa wamepata na waliosababisha wakikosekana hawa wote kwa pamoja, hasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, Tabora United wataathirika kwa namna gani?
Yeah. Athari ipo kwa maana ya kwamba tumewazungumzia wachezaji wawili ambao wametengeneza idadi kubwa ya mabao ya Tabora United. Tunawazungumzia wachezaji ambao wamekuwa na muunganiko mzuri sana kwenye upande wa Tabora United. Tunawazungumzia wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu, lakini wana ubora mkubwa. Kwa hiyo kukosekana kwao unaweza ukasema magoli yanapungua kwa upande wa Tabora United. Yanapungua kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao wamechangia upatikanaji wa mabao mengi kwa upande wa Tabora United. Kwa hiyo wakikosekana au kukosekana kwao kunaifanya sasa timu ibadilishe mpango kazi wake, kwa sababu kukosekana kwao inabidi mwalimu aje na plani nyingine ya pili. Kwa hiyo moja kwa moja naamini mimi kwa upande wangu, kutokana na aina ya mpinzani ambaye naenda kukutana naye, sio mchezo ambao utakuwa na nafasi nyingi hasa kwao, kwamba kwa maana ya kutengeneza nafasi nyingi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana. Kwa hiyo kama ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unahitaji ufanisi kwa kila nafasi ambayo utatengeneza. Kwa hiyo kwa kila nafasi ambayo utatengeneza pia inahitaji mchezaji au mshambuliaji mwenye quality, mwenye ubora mkubwa wa kutumia hizo nafasi. Tumewataja wachezaji wawili ambao wamekuwa na ubora huo. Kwa hiyo kukosekana kwao huenda Tabora United wakapunguza upatikanaji wa mabao kwenye huo mchezo. Upatikanaji wa mabao kwa maana nafasi ambazo endapo wakifanikiwa kuzitengeneza na aina ya washambuliaji ambao watakuwa nao katika huo mchezo wakakosa ule ubora ambao watu wengi wanatamani kuona kutoka. Kwa hiyo nafikiri ni pigo kubwa sana. Hata mwalimu anaumiza kichwa kwa sasa, ni nani ambaye ataenda kuvaa viatu vya hao wachezaji wawili. Of course Offen Chikola anaweza, lakini ni mchezaji ambaye mara nyingi anatokea zaidi pembeni. Lakini hao wachezaji wawili katika eneo la ushambuliaji pia inaweza kuwapa afueni Simba, hasa wale mabeki wao wakati, kwa sababu Makambo ni mrefu, anaruka sana juu, anaenda sana hewani, ni mchezaji ambaye anafanya zile link na wachezaji wengine, kwa maana kutokana na umbo lake, nguvu jinsi ambayo yupo nayo, kwa anautumia vizuri mwili wake kuwanufaisha Tabora. Kwa hiyo kukosekana kwao kuna athari hasi, lakini pia kuna athari chanya kwa Simba, hasa kwa mabeki wao ambao naweza nikasema wanaweza kawa na haueni kutokana na kukosekana kwa hao wachezaji.
Wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Simba kuelekea mchezo huo dhidi ya Tabora.
Of course huwezi kuacha kutaja jina la Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Ni mchezaji ambaye hatabiriki sana, ni mchezaji ambaye yupo very direct in terms of kufunga, in terms of kutengeneza nafasi za mabao. Sehemu ambayo hutegemei atafanya kitu fulani, yeye ndo anafanya hiko kitu kwa wakati huo. Kwa maana sehemu ambayo hutegemei atapiga, yeye anapiga. Sehemu ambayo hutegemei atatoa pasi, yeye ndo anatoa pasi. Sehemu ambayo yani ni mchezaji ambaye wanasema exceptional, hatabiriki. Kwa hiyo ni mchezaji hatari sana kwangu mimi namuona, lakini pia ni hatari sana kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ukimpa space, nafasi, ukimpa muda wa kufanya maamuzi, itakuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wao Tabora United. Mchezaji ambaye ukiangalia goal involvement zake mpaka hivi sasa kwenye uwiano wa kufunga na kutengeneza nafasi, yupo pale katika nafasi za juu kwenye maeneo hayo yote mawili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu yeye ndio ameishika ile Simba, kwa maana ya kwamba yeye ndio anaweza kusema anaamua Simba ichezaje kwa muda gani. Kwa sasa nataka timu itembee zaidi, yeye kwa sababu ana uwezo wa kupiga, kuifanya timu iende haraka, kwa sababu yeye ni kiungo, anacheza katika eneo ambalo mara nyingi zone ya 14 mshambuliaji, kwa maana namba 10, eneo ambalo mara nyingi kwa mpira wa kisasa ndio linakuwa na wale ma playmaker. Kwa hiyo kwangu mimi Jean Charles Ahoua ni playmaker ambaye yeye ndio ana funguo za Simba. Kwa hiyo ubora wake kwenye mchezo huo, space ambayo ataachiwa, muda ambao atapewa, inaweza ikawa dhahama kwa Tabora United, hasa wasipokuwa makini zaidi kwa aina hiyo ya mchezo. Lakini sio yeye tu, hata wachezaji wengine kwa namna Simba inavyocheza, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, timu ikiwa inashambulia zaidi unaona wanaongezeka. Lakini cha tofauti zaidi kwa upande wao hivi sasa, kunasema kuna ku overlap. Ku overlap kwa maana ya kwamba beki wa pembeni wa kushoto au kulia anashambulia pembeni, yani kwenye mstari, yani anakimbia huko kwenye mstari. Lakini hivi sasa unamuona Shomari Kapombe na Mohamed, sana sana Shomari Kapombe, wakati timu inashambulia unamuona ana underlap, anaingia, yani anaingia ndani, sio kwamba anaenda pembeni, lakini anaingia ndani kuongeza idadi ya watu. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji hatari sana. Kwa hiyo mimi naamini Simba, ukiachana Jean Charles Ahoua, wachezaji wote wana ubora ambao wanaweza kuamua huo mchezo. Kwa hiyo inategemea kwa namna gani ambavyo Tabora watakuwa makini kwa kuikabili Simba. Kwa hiyo lakini naamini ni mchezo ambao kila timu inahitaji matokeo kutokana na nafasi ambazo wapo, lakini kutokana na aina ya vikosi ambavyo wanavyo mpaka hivi sasa.
Mimi ni kushukuru sana kwa uchambuzi yakinifu ambao umenipatia na karibu tena Mpenja.
Asante sana. Asante.
Waambie bwana, mimi sio Dickson Job mimi. Yani mimi nina jina langu. Mwanamichezo huyo, tulikuwa tukizungumza michezo hapa na natumaini utakuwa umepata madini ya kutosha kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba mbali na nyumbani dhidi ya Tabora United. Matukio yatakuwa namna gani? Una nafasi pia ya kuweka maoni yako hapo chini na sisi tutakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mpenja TV tunazungumza michezo, sitaondoka hivi hivi na kuacha na habari njema kutoka Betika. Betika ni chimbo bora kwa wewe mwekezaji. Vijana wa sasa hivi wanaita wawekezaji. Basi ukitaka kuwekeza hivi sasa wewe wekeza na Betika. Yaani kuanzia shilingi 1000 beti na Betika, unaweka mkeka wako hapo na unakuwa kwanza kuondoka na maokoto. Cha kufanya, tembelea tovuti yao www.betika.co.tz kwa ajili ya kuwa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Elena Perfume pia kwa ajili ya kunukia vizuri. Nitampitisha kijana wangu hapa kwa Mr Perfume pale Tabata Bima akanukie vizuri. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kufuatilia Mpenja TV.